Nafasi ya kukutana na Professor Jay leo amekabidhiwa maua yake na Crown Media. Ningependa nifahamu pia furaha yake ikoje, my brother, heshima yako kwanza.
Mi nashukuru sana kwa Crown Media. Kwa kweli imekuwa desturi yetu wa Tanzania kutoa maua wakati mtu ameshafariki, lakini wenyewe wameona umuhimu wa kunipa maua ni yanuse nikiwa hai. Kwa nawashukuru sana Crown Media na wasanii wote pamoja na vyombo mbalimbali vilivyojitokeza kwa kuendelea kuniheshimisha. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu hii nafasi sijawahi kuipata tangu nianze mziki. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Nawashukuru sana na naomba Watanzania tubadilishe utaratibu, tuwe tunawapa watu maua wakiwa wanaweza kuyanusa, sio mtu mpaka akifa ndo watu waweze kutoa maua kwa mtu huyo na vitu kama hivyo, sio?
Okay.
Yeah.
Leo umekabidhiwa maua yako, lakini pia nimesikia baadaye unaachia video yako mpya ambayo umeshirikiana na Alikiba. Tuambie a little bit kuhusiana na hiyo track.
Ni kweli leo saa 12 hii tunaachia video yetu mpya inaitwa Calling, nikiwa nimemshirikisha Alikiba na iko kwenye EP yangu ya Nusu Peponi Nusu Kuzimu. Yeah, kwa hiyo video tumeifanya kwa Traveler kwetu video, kwetu Studios, lakini audio imefanywa na Bin Laden wa Tongwe Records. Kwa hiyo watu wakae tayari, watu wa subscribe, wa share na wa like na wa comment ili tuweze kupeleka muziki wetu mbele zaidi. Hii ni pure Bongo Flava kwa sababu hapa kuna Professor Jay, hapa kuna Alikiba, ni making wawili wamekutana, king wa hip hop na king wa R&B Bongo Flava na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Unafanya kazi kwa karibu sana na Bin Laden, producer Bin Laden. Why Bin Laden na sio wengine?
Yeah. Ni touch zake, yani kiukweli nimefanya kazi sana na Mr. T-Touch, lakini kabla Touch nilikuwa nafanya kazi na Makochali, nimefanya kazi na Majani, nimefanya kazi na Master J. Nadhani hii ni wakati wa kumpa maua yake pia Bin Laden kwa sababu anafanya kazi nzuri zaidi na anafanya strictly hip hop. Kwa hiyo na mimi kwa sababu sitaki kutoka kwenye reli kwenda kwenye mapiano na vitu vingine vya Afrobeats, kwa hiyo niko kwenye hip hop, kwa hiyo ndio maana namkubali Bin Laden. Nadhani yeye ni producer bora kabisa wa hip hop wa kizazi hiki baada ya kina P-Funk na kina Master J na kina Makochali.
Okay.
Sasa hivi wametoka na kina Touch. Yeah, sasa hivi anakuja Bin Laden na vitu kama hivyo, sio?
Okay.
Yeah.
Naamini asilimia let's say 99 ya Watanzania huwa wanakufuatilia sana kwenye peji yako, lakini pia wengi wanatamani kufahamu hali ya Professor Jay kwa sasa hivi ikoje.
Mi kama hivi nilivyo mzee, kama unavyoniona niko vizuri mpaka natamani kujiteka mwenyewe. Yeah, na mpango pia wa kwenda jimboni Mikumi kugombea tena nafasi yangu ya ubunge.
Okay.
Wananchi wa Mikumi wamekuwa na kilio kikubwa sana kwa sababu wanakosa uwakilishi. Kwa hiyo wamekuwa wakinipigia sana simu, wakiniombea sana, wakiwa wanaamini kwamba mimi ni sauti yao, kwa sababu nilikuwa nikiwakilisha wananchi na sikuwa nawakilisha mimi mwenyewe na familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo naamini siku za karibuni, leo tumeanza kujiandikisha, kwa nitaenda kabla ya kuandikishwa, kumaliza kuandikishwa tarehe 20 mwezi huu, na mimi nitajiandikisha kule Mikumi ili niweze kumpata kiongozi wangu atakayeniongoza katika kitongoji changu cha Kikwalaza. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili wapate haki yao ya msingi ya kuweza kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba, kwa sababu mwongozo mzima wa serikali unaanzia kwenye vitongoji na kwenye vijiji. Huko ndo maendeleo ya wananchi yanapoanzia. Kwa hiyo viongozi wakiwa wabovu huku chini na hata huku juu itakuwa lawama tu kwa viongozi wakubwa, kwa sababu maendeleo ya nchi yanatokana na viongozi wa vitongoji na vijiji. Na mimi hivi karibuni nategemea kwenda Mikumi, naamini sikio nikiingia Mikumi mpaka twiga watatoka mbugani kuingia barabarani kuja kunilaki mbunge wao wa mioyo ya watu wa Mikumi na wanyama wa Mikumi.
Kumbe matamanio bado yapo ya kuiongoza Mikumi.
Yeah, mi niko vizuri, namshukuru Mungu amenipa nafasi nyingine ya uhai. Nadhani kuna kazi ambayo nilianza Mikumi bado sijaimaliza, na ndio maana kila siku nimeonesha hata video zangu juzi za watu nilivyokuwa naumwa. Watu wengi wamepata taharuki sana, wengi walikuwa hawajui nilikuwa naumwa kiasi gani, lakini wengi wameshtuka na wengi wamecomment na kumpa Mungu utukufu. Na hiyo ndio nia yangu ya kuhakikisha watu wanamtukuza Mungu na wanampa sifa na utukufu wake. Yeah.
Umekuwa Wakumbusha sana watu kupitia mitandao ya kijamii zile posti zako, na moja ya kitu ambacho niliona uliposti juzi kati, ulikuwa unawakumbusha wale ambao waliahidi kutoa michango na vitu kama hivyo, lakini pia mwishoni ukamalizia kwa kusema kuwa leo kwangu kesho kwako. Kuna watu bado hawajatimiza ahadi zao za kutoa michango.
Yeah, watu wengi walikuwa wanaahidi, wakiona media kama hivi, wengi wanaongea na wengi walituahidi, lakini ni 25% tu waliotoa, 75% hawajatoa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwasisitiza Watanzania walioahidi na wenye mapenzi mema tuweze kuwashika mkono watu wanaoumwa. Wengi wanafariki dunia na wengi wanaumwa sana Watanzania. Maana baada ya mimi kujitokeza kwamba nilikuwa naumwa figo, wagonjwa wamekuwa wengi sana wakiamini kwamba Professor Jay Foundation ndio mwokozi wao na tutaweza kuwasaidia.
Hamjambo?
Kwa hiyo na sisi tunategemea Watanzania watushike mkono ili tuweze kuwashika na kuwasaidia watu wengine wengi ambao wana matatizo ya figo na magonjwa yasiyoambukiza.
Imetimia saa 12:13 saa za Afrika Mashariki. Karibuni katika Kasri la Kikeke, saa 3
Yeah.
Sawa.
zilizosheheni habari, uchambuzi makini, buruda barida, bila kusahau burudani na michezo.
La mwisho au mawili ya kumalizia, umekuwa ukiposta sana zile video na ukiwakumbusha watu kuwa Mungu yupo kwa sababu ya zile situation na challenges ambazo ulikutana nazo.
Mfalme yuko Jakarta, ataungana na sisi kutokea kule, na heri sana kwa maadhimisho ama kilele ya maua ya Bongo Flava.
Nini unatamani Watanzania wajifunze sana kupitia challenges au changamoto ambazo umekutana nazo?
Mimi ni Malkia wa Kasri Iman Henrik, niko hapa na binti mfalme Ruki Ruki
Mimi niwaambie tu Watanzania kwamba Mungu yupo na waendelee kumwamini na kumtumikia na kumtanguliza kwenye kila jambo. Mimi mpaka leo nimekuwa hai ni kwa neema tu za Mungu.
Karibuni sana.
Kwa hiyo amenipa nafasi nyingine ya uhai na namshukuru sana.
Na kama mlivyosikia wimbo wetu ambao tumefungulia unaitwa Starehe, and naamini kwamba kila mtu anastareheka hapo kutoka Putupu Cocktail.
Kwa hiyo na waomba Watanzania pia waendelee kumtukuza Mungu na kuendelea kumpa sifa na utukufu wake. Anachopanga yeye binadamu hawezi kupangua. Ndio maana nikasema leo kwako, kesho kwa mwingine, kwa sababu pia wanahitaji msaada na kurudisha tabasamu kwa watu wanaoumwa.
Watu mko busy hata tusikilizane. Tunaongea na watu Au tuputupu ndo imekolea?
Kwa hiyo Watanzania tuwashike mkono, tutengeneze utaratibu wa kusaidiana, maana hata mimi hadi leo nimekuwa hai, nimesaidiwa na Watanzania, wamenishika mkono, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimamia matibabu yangu na Watanzania walichanga hata 200 200 zao.
Okay, leo ni siku ya mtoto wa kike duniani na siku hii inaadhimishwa mahususi kabisa kwa ajili ya kumwandaa mtoto wa kike kujitambua.